Wake ambao walikuwa nao kwenye harusi yake ya mwana kondoo. Amen. Atashuka nao hao watakatifu, na shuka akiwa amevaa mavazi meupe na farasi weupe, wakishuka kwa mwaliko mzito wa parapanda, wakishuka kwa ushindi mkubwa. Na kwa sababu hiyo, na hawa watu wote leo ambao watakuwa ni watakatifu watatawala pamoja na Kristo. Ndio maana kuna mtu mmoja anasema tutatawala pamoja na Kristo katika miaka hiyo 1000, tutatawala pamoja na Kristo watakatifu wote, na kila mji atapewa mtakatifu mmoja. Amen. Kristo atatawala kutokea Israeli, kutoka Uyahudi, Yerusalemu, lakini watakatifu watatawanywa katika kila mji. Amen. Na hakutakuwa na kiburi kwamba mimi nimesoma siwezi nikatawaliwa na ule elimu. Haitawezekana, utatawaliwa tu. Amen. Amen. Mimi nilikuwa ni rais, kwa hiyo siwezi nikatawaliwa na masuku. Utatawaliwa tu wakati huo. Hakutakuwa na kiburi, hakutakuwa na ukaidi wa namna yoyote. Utatawaliwa na watakatifu kila mji, kila mji, kila mji, kila mji, kila mji, dunia nzima kutakuwa na utawala wa Kristo wa miaka 1000. Amen. Na kipindi hicho kitakuwa ndio kinaitwa kipindi cha utawala wa haki. Ndio maana leo watu wanahangaika, tunataka haki, haki itendeke. Nani atakupa haki? Hakuna mwanadamu anaweza kutawala kwa haki hapa duniani. Tuko pamoja? Ni utawala mmoja tu wa Kristo pamoja na watakatifu wake ndio utakuwa utawala wa haki duniani. Lakini utawala wote tunaopiga makelele, tunaotawala haki, haki, haki kwanza, haki, haki. Ni kweli watu wanataka haki, lakini hayuko mtawala yeyote anayeweza kutoa haki akatawala kwa haki, hayuko, hayuko. Sasa utawala wa miaka 1000 kwa watakatifu na watakatifu wake ndio utakuwa unatoa haki. Hakutakuwepo na rushwa, hakutakuwepo na ugomvi, hakutakuwepo na masengenyo, hakutakuwepo na kitu chochote. Mwenye haki atapewa haki yake na mambo yatakuwa ni sawa, na itakuwa ni paradiso ndogo, itakuwa inarejeshwa ile Edeni. Amen. Ile Edeni itarudishwa duniani ndani ya miaka 1000 na watu watazaliana kama kawaida. Amen. Na maandiko yanasema watu wataongezeka, wataongezeka, watakuwa wengi namna hiyo, kwa wengi namna hiyo. Lakini baada katika miaka 1000 shetani atafunguliwa, na kwa sababu wale watu ile haki ile haikutokana na injili ya kutubu, itakuwa ni mazingira na imemshawishi mtu, yani sawasawa na mtu amezaliwa kwenye ukoo, akajikuta tu ameingia kwenye ukoo, si ndivyo? Amezaliwa ni Mwafrika, amejiingiza, amejikuta tu ni mweusi, hakuna namna ya kubadilika. Sasa ndivyo itakavyokuwa wakati utawala wa Yesu. Kila kizazi kitaingia kwenye, kitakutana na utakatifu, kitakutana na haki, na chenyewe kitakuwa kinaingia hivyo kwenye haki, kwenye haki, kwenye haki. Ni sasa na nchi zingine leo ambazo zinajua maana nini kutoa kodi katika serikali, hawalipi bila kushurutishwa, wanalipa kwa hiari yao wenyewe, wanalipa kwa hiari yao wenyewe. Kwa kizazi hadi kizazi kinalishusha uaminifu, uaminifu, uaminifu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati huo. Watazaliwa watakuta haki, watakuta utakatifu, watakuta maadili yako yame kila mahali. Sasa maadili hayo hayatakuwa na uwezo, yaani hayatakuwa yameambatana na uwezo wa kiroho na ufahamu wa kiroho, ni asili yake tu hivyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Samaki anajikuta tu anaishi baharini, anakaa baharini, anaenjoy kwa chini ya bahari, lakini samaki huyo ukimpeleka juu ukamtenganisha na maji, ataishi? Atakufa. Ndivyo ilivyokuwa kwa asili yetu, bado itabaki ile ile ya dhambi. Kwa hiyo shetani katika miaka 1000 ya utawala wa Kristo atafunguliwa, ndipo atakapokuja kwa hasira, na akijua nao muda mchache pia atashawishi watu, atawashawishi watu wale wote ambao walikuwa wapo katika dhiki, wamepitia magumu namna hiyo, wamezaliwa katika kipindi hicho, watapambana, maana shetani atawatamanisha tena.
Mimi ningetawala, mtakuwa watawala na nyinyi, mtakuwa na hivi, mtakuwa na hiki, mtakuwa na uwezo wa hiki, mtakuwa na uwezo hivi, hamtatawaliwa, mtakuwa hivi na hivi. Atawashawishi kwa mambo mengi sana ili aonekane mzuri. Biblia inasema sasa atajipanga kwa ajili ya vita vya Gogu na Magogu, ili apigane sasa, aandae jeshi la kupigana na yeye, jeshi lake na watakatifu. Amen. Oh, Mungu kututosha kuelezea hapo. Hebu tuachie hapo kwanza, tumalizie somo letu. Amen. Amen. Amen tuweze. Amen tuweze. Sasa baada ya hapo sasa hao watu wote sasa kama wamefikia hapo, inasema watafutiliwa mbali kwa pumzi ya Yesu tu, watakufa, watapigwa. Amen. Na baada ya hapo sasa Yesu kwa muujiza mkubwa watafufuliwa wote, watasimama ili kila mtu sasa apate haki yake, hukumu yake. Amen. Ndipo maandiko yanasema Yesu atasimama kama mhukumu wa nini? Wa haki, abaguae kondoo na nini? Na mbuzi. Ndipo vitabu vitafunguliwa, majina yataitwa, na kitabu cha watu walioandika majina yao kwenye kitabu cha uzima wataitwa. Na kila mtu, maandiko yanasema, ndipo kila mtu atajua kwa nini alienda motoni. Leo mtu anapokuwa anakufa na anaenda motoni, haambiwi kwa nini umeenda motoni, analazimishwa tu, wewe ni huku. Anajing'ang'aniza kwenda huko, hapana, wewe ni huku. Na haambiwi kwa nini unaenda huko, maana alikuwa mtoa sadaka mzuri, alikuwa mwimbaji mzuri, alikuwa mchungaji mzuri, alizaliwa kwenye dini, alikuwa anafuata taratibu za dini zote. Kama ni kuswali mara tano na swali mara tano, kufuata kufunga na mfunga, lakini anasema siku ya siku anaelekezwa kwenda motoni, jehanamu ya moto. Sasa Yesu Kristo atakuwa kama mhukumu wa haki katika Mwanzo, katika Warumi maandiko yanasema ndipo siri za wanadamu wote zitakapofunuliwa mbele ya kiti cha enzi kikubwa cheupe cha hukumu cha Yesu atakapokuwa amekaa. Amen. Ambapo pia hata vitabu vingine vyote vya ndugu zetu wanaeleza, wanajua, imewaeleza kwamba atakayekuja kuhukumu ulimwengu ni Yesu. Amen. Ndipo makabila yote, dini zote, watu wote.